Hebu tuende kunako mashindano ambayo walifanyika juzi tarehe 8. Sitofahamu Ratu Shababi na Najizi wakatupa madongo. Toba hawajatupa bado sijawafuata, lakini vikundi vingi vimetupa. Nyinyi kama nyinyi Nuru Jihadi mnalichukuliaje hili swala? Kwanza mlitokea wangapi na hebu tupe kidogo.
Mimi kwanza nikizungumzia lile bonanza au yale mashindano, vyovyote utavyoyaita, kila mtu alivyoyachukulia, naweza nikazungumzia kiupana kwa sababu mimi nilishiriki kutoka mwanzo mpaka mwisho. Naamini na viongozi wote walishiriki kwa sababu tulikuwa tunapea taarifa sote kwa pamoja. Kilichokosekana pale uweledi kutoka matayarisho ile siku ya shughuli yenyewe mpaka ilipofikia ile shughuli kwamba ndo inafanyika. Tuliandaa, tuliachiwa jukumu sote wana madrasa kwamba sheria na kanuni tuzitunge sisi
Nyinyi wenyewe.
Nakumbuka tulikuwa na kikao cha siku 4 mpaka tukakubaliana kama kuna mtu ataumwa sauti yake ndo aloimba, ataruhusiwa mwingine aimbe. Kama hakupeleka taarifa, basi yule aloimba aimbe live ili ajulikane. Hilo halikufanyika na sheria na kanuni zilikuwepo. La pili, kasida hazitovuka max au pointi 100. Kwa maana kwa majaji watano, jaji wa yuri kapewa 20, jaji wa sauti kapewa 20, jaji wa mavazi kapewa 20, sijui tunaelewana.
Nakuelewa.
Lakini ilifika wakati wa judgment, mtu kapata, mimi nazungumzia Nuru Jihadi, sitomzungumzia mwingine. Nuru Jihadi nimepata max 384. Pointi hizo 384 kwanza nikashangaa nimezitoa wapi na nini wakati nilitakiwa. Wakati bahati nzuri mimi wakati ninaimba wanangu wako jukwani, karatasi za pointi hazionekani. Ikabidi nikaenda stationery. Unaona mapungufu hayo, zikaenda zikatolewa, ndo tayari weshaanza kuimba.
Sawa sawa. Umeshaanza tayari.
Lakini kasida ya mwanzo ishamaliza maisha ya Mtume, naenda kuchukua nini? Naenda kuchukua karatasi kwenda kutoa nyingine za maisha ya Mtume. Nafika pale mimi karatasi yangu pointi zangu ziko 75. Nikajipa moyo kwamba kasida moja hii mimi nina 75. Hapa naondoka.
Unaondoka tu.
Sijui umenielewa.
Nimekuelewa vizuri.
Tumetoka tumeenda kwenye maisha ya Mtume na wengine ndio hivyo hivyo. Mtu anapanda jukwani hawapo. Huyu kapanda jukwani hawapo. Cha ajabu na cha masikitiko, majaji wananiuliza mimi, hapa kinajajiwa nini na nini? Nikawauliza, kwani hizi fomu mmepewa lini? Wakasema sisi tunashuka gari ndio tunakabidhiwa. Namuuliza mwandaaji, katibu ambaye alikuwa ndo katibu kwenye mwandaaji, anasema yeye kawapa wiki moja kabla. Unaona mkongamano. Kumempa nani? Nimempa afisa utamaduni Mdungi Juma.
Katibu ni nani katika? Okay.
Afisa utamaduni. Afisa utamaduni namuuliza, akanambia nilikuwa pirika nyingi, nimewapa leo, lakini leo ndo nimewafahamisha. Ilibidi mimi ambaye ninashindana ndio nikatoe nini? Nikatoe semina kwa wale washindanaji. Nikawafahamisha hapa unachotakiwa kuna huku kuna max 20, hapa kuna max 20. Kwa hiyo utajaji wewe kwamba huyu kapata 3, mavazi kapata 3, huyu kapata hivi. Sijui umenifahamu.
Nimekufahamu.
Walipokwenda tunamaliza sisi mjumuisho kwamba tap, hii ndo awamu ya ngapi? Ya kwanza imemaliza.
Ya kwanza.
Tukaitwa, nakumbuka nilikuwa na Madufu Musa na nini na nani. Wakatuuliza mbona hapa hatufahamu? Nikamwambia umeziona column hizi. Mtu mmoja alokuwa anajua masuala ya kucheza tayari anadili na hii hapa masuala ya kucheza, atie pointi zake hapa. Anayedili na masuala ya sauti atie sauti hapa. Anayedili na masuala ya mavazi hapa. Yani kila mmoja akapewa karatasi yake kwa maana yake.
Ina maana nyinyi ndio mlikuwa mna manage wale majaji.
Ndio, kwa sababu hawajui.
Sasa kwa nini swala hilo liko mwanzo mnalifahamu? Kwa nini nyinyi hamkusema ili lirekebishwe? Mlisema. Mlimwambia nani?
Tulisema pale na tukamwambia katibu na tukawaambia wengine, wakatujibu wakati watu washafika uwanjani, twende watafahamishwa.
Inasemekana katika nyinyi vikundi kuna baadhi ya watu ndo walokuwa yale mashindano wao wenyewe ndo wanaoyapeleka, yani ndo Wanaotoa maksi. Yaani katika vikundi wamo watu ambao wao wenyewe ndo wanasimamia yale mashindano, kama labda mtu fulani mpe kitu fulani mtu. Ili ni swala ni kweli au watu tu wanazungumza?
Kiukweli bahati nzuri mimi nilikuwa na mashushushu wangu. Niliweka mashushushu wangu na ipo siku nitaandaa siku maalum. Yaani tusiwe wanafiki, nitaandaa siku maalum. Kila mwenye haki yake pale, kila pointi alopata zao halali nitaziweka hadharani.
Utaziweka hadharani.
Lakini kwanza sasa hivi kwa sababu kidogo nina shock ya wanangu walipotupwa. Maana hata mjomba Twalida yeye mwenyewe alinipigia simu akaniuliza.
Nasikia umezimia mtu mzima, ili swala ni kweli ama watu wanazungumza? Umezimia, na kila ninapopita DJ Pweza kazimia kazimia. Wale Nur nani wale Nur Jihad, eh?
Ya.
Right, wale ladies wote nasikia wakina nani wanaitwa kwa lugha yao wale wanawake wale.
Wale mabanati.
Sisi tunaita ustazi.
Mabanati.
Tunataka nimtaje mmoja hapo, nimesikia analia.
Okti.
Ukti Madina alikuwa analia hivi, swala ni
Oh, unajua Okti Madina kiasi aliye, kwa sababu kazi aliyoifanya kubwa kwa meneji wenzake. Yeye hakutaka kuonekana, maana alikuwa washaanza kila kasida Madina Madina. Akasema acha niwaachie hawa watu waende. Unajua DJ Sharifu, mimi nisikwambie uongo. Napokwenda shubiri na Mungu humlipa mja kwa ukweli na ubaya wake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi nilikuja na wapambaji stage wakapamba, lakini tulisaidiana tukafika asubuhi mimi na Hamisi Masudi tu.
Ulifanya kazi vizuri, tunajua na watu wanaelewa hivyo.
Ushanifahamu? Ehe. Na mimi na Hamisi Masudi, na tuliambiwa vyuo vyote tushirikiane. Bahati mbaya Hamisi Masudi anashughulikia mabanati wake wanajizi na mimi nashughulikia mabanati wangu wa Nuru Jihadi. Kilichokuja kutokea pale, wakasema watu wana meneji hivi, wana meneji hivi. Wale majaji walikuja na matamanio yao ya roho. Sisemi kwamba wameambiwa au vipi, kwa sababu ilifika wakati mtu anakutumia sema, mbona hawa majaji wanasema hivi?
Tuliache hilo na tuende mwisho kumalizia interview yetu ya leo. Labda next time pengine mashindano haya unatamani yaandaliwe vipi, na nyinyi unatoa wito gani kwa mheshimiwa mbunge, kwa sababu mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi anajaribu kuviangalia vipaji vya Nungwi na kila mmoja atakula kwa urefu wa kamba zake. Ni wakati wetu sasa hivi kujivunia, kutoa vipaji vyetu. Labda next time unatamani iwe vipi kuhusu isiwapo mkangamano kama huu?
Mnyonge mnyongeni, haki yeni mpeni. Pamoja na yote alotokea, alibuni kitu kizuri. Katika kukibuni kitu kizuri, akabuni washereheshaji wazuri waliokonga nyoo za watu. Kwa sababu mjomba wangu Twalida alifanya jambo, kama angalikuwa kwenye mashindano tungalikuwa sasa hivi tunasema hesabu nyingine.
Shuka. Alilitambia jukwaa vyema.
Yeah.
Maana mpaka lile jukwaa linatikisika.
Linatikisika. Mimi nilikuwa nasema toba, mbao zangu zinakatika. Lakini sehemu moja tu palipokosewa, achana na majaji. Kwanza kidogo tuongeze muda kidogo, kwa sababu nataka nilizungumzie swala la majaji.
Hamna tatizo, twende twende.
Swala la majaji, vyuo vilipiga kelele, hatutaki Juma Faki, hatutaki nani, yani wale wa vyuo vikubwa wote hawatakiwi
Hawatakiwi. Na ikazuka kwamba watafutwe watu wote.
wote, japo kama hawajui, japo akaikwe kocha tu ya tusiwe wanafiki sana, lakini tulisema japo hawajui, lakini wanaojua tasnia hii, pengine unaweza ukamchukua Jiba au Masudi Kirambo,
Mlisema hivyo. Ndio huyo huyo Jiba. Ustazi Jiba.
kwa maarufu, ukamchukua ukamweka, hajui sheria na nini, lakini anajua hii kasida hii Arabic hii nini.
Okay.
Tayari tumekubaliana kwenye zile karatasi zipo, atakayepiga biti zote za Arabic keshajitoa, atakayepiga zote ya FL keshajitoa, lakini kuna yametokea.
Sawa sawa. Na yametokea hayo.
Nashangaa meza ya majaji ilikuwa na watu 60. Kila kiongozi wa kikundi anakwenda anazungumza analotaka, anakwenda anafanya hivi. Sisikitiki kupewa nafasi ya 4, kwa sababu bora nne yangu mbovu kuliko 100 yako ya dhulma.
Sawa sawa, ni kweli.
Dhulma inadumu maisha yako yote duniani.
Milele.
Ushanifahamu? Na mimi majaji sana nawasikiliza watu, wasikilizaji wetu, nini wanachokisema na faraja. Mimi uliposema nimezimia, sikuzimia. Nilipambua nini lile stage, baada ya kulipambua lile stage nikatoka. Kweli mimi nilifika siku ile sikula, siku ya pili sikula, alokuja kunilazimisha kula buru.
Sawa sawa.
Yaani kwa sababu kazi niloifanya kila mmoja kaiona.
Sawa sawa.
Kibaya zaidi majaji wananambia, kwa sababu Nisiwe mnafiki. Pale yupo jaji ambaye mimi nakaa naye nyumbani kabisa, nyumba ya kwake hii hapa, ya kwangu hii hapa.
Sawa sawa.
Lakini ananiambia mngepewa ushindi wa kwanza mngeonekana ndugu yake mbunge. Inahusu nini? Mngetuambia msiingie.
Okay, yani wanafika kusema hivyo.
Mpaka saa 11 karatasi zile zinasomeka, mshindi wa kwanza Tauba wanawake, mshindi wa pili Nuru Jihadi. Nikahoji sana. Tayari. Tauba ana 95, mimi na 75. Sijui unanifahamu?
Nakufahamu.
Arshaz Lady walikuwa watu watano. Nakwambia kabla sijautoa
Na ndo walotokea nafasi ya kwanza hao.
kabla sijaitoa hiyo formula yenyewe, walikuwa watano. Watatu walikuwa watoto, wanne walikuwa najizi. Sijui formula yao ya kwanza kimepitika nini, sijui.
Siuelewi, sitofahamu. Hebu tuache hapo hapo kimepitika lini na tusubiri hiyo siku ambayo utakuja kulipasua bomu.
Ushanifahamu? Nitakuja kuachia. Ewa,
Bila shaka umesema kuna siku ambayo utakuja kuyataja matokeo yote ambayo yaliyotokea na zile figisu figisu zile zote utazitaja.
ya. Na zote.
Hebu tuachie hapo.
Mimi naondoka kesho, naenda shughulini Nuru Jihadi ya wanaume, tunaenda Dar es Salaam shughulini. Nategemea Jumapili ijayo nitakuwa nisharudi. Njoo hapa nakupa bomu lako, nakupa utazumu kila kitu, kwa sababu naendelea na utafiti, kwa sababu niliona.
Hamna tatizo.
Like.
Mpenzi mtazamaji, basi ulikuwa nami Djstv sambamba na DJ Pweza, huyu ni Nurul Jihad. Of course, na anasema suni ama kesho anaondoka na kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mambo mengine haya haya ya sanaa. Tusubiri akirudi tu kuna mzigo tutaupakua, na wengi ambao ile wanatoki toki, oh, wamefanywa dhulma kuna nini, basi watakuja kufahamu kitu gani ambacho kilichofanyika hadi kutokea matokeo hayo. Usitoke kusubscribe page yetu ya YouTube, andika Djstv bila kuacha nafasi, ndo habari ya mjini.